Kama umewahi omba, mi maombi yangu ya kwanza niliomba nikiwa mtoto. Juu Undertaker angekuja apate mtoto amekufa ama aambiwe ni mgonjwa. Oh my God. Saa wakati jamaa alipewa sabuni, akafikiria ni waru.
Yesu ilikuwa
So kwetu ilikuwa ya devil worshipper. Kiwa chini.
imagine kuwatch reso ikiwa mute.
Kwa mtu mmoja anachapwa, tunalia sisi wote.
Tunalia sisi wote.
Unaambiwa hatie jigue.
Aye aye aye, mko fiti, mko tayari, mko freshi? Njĩtagwo Gakinya wa Wairimu
Na niĩ njĩtagwo Mwaura wa Wairimu.
and we the sons Wairish nimo mwenyewe mama yao Jet Li,
Of Wairimu. I wish mwenyewe. Nimo aka Jet Li, Bruce Lee, Undertaker, kila kitu.
Bruce Lee, Jackie Chan, ye ehe,
Ilikuwa yule mzee.
yule mzii
And that is why we are here.
disciplined, watoto disciplined.
Discipline master.
We kama umelelewa na mzazi ambaye ni mwalimu, I think you know our story.
Na ni zile enzi.
Zile enzi,
Zile enzi ilikuwa spare the rod.
spoil the child.
Naambiwa Suleimani alisema spare the rod, spoil the child.
Spare the rod, spoil the child. The rod was never spared and we never got spoiled.
Na mnaweza shindwa hapa, najua kiangalia hivi nashindwa hapa kunaendaje, lakini mnaona yule mkubwa, mkubwa mnamuona, mdogo mnamuona.
Ndio hiyo, mimi ndio mkubwa,
Na mimi ndio mdogo.
lakini
Yes, waambie ukweli.
ukweli ni ya kwamba mimi ndio mkubwa, lakini mimi ndio mtoto.
Na mimi ndio mdogo, lakini mimi ndio mzee. Hii ni chakula mnaona hapa.
Lakini sasa nani alikwambia usikulange?
Huyo alikuwa anakula food yangu, tuambiane ukweli.
Ai, no, kusema ukweli unaweza
Alikuwa anafagia kila kitu kwa nyumba. Mama akibakisha anakula, nikibakisha nakula. Akiona ni kama hatubakishi anauliza kama tumeshiba na bado hatujamaliza food. Matokeo ndiyo haya mnaona hapa.
tujakaa mkuchoma wewe
Yenyewe tulikuwa tunachomea mama.
Ai, nilikuwa nachomea mam leo, ni mam nimemchomea leo.
Ni mama tumekuja kuchomea. Pole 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 bro.
Lakini tukiongea story ya chakula, nikikunywa mafuta hata ulikuwa wapi?
Wow, well, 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 well. Wacha tuongee mambo ya paraffin.
Ehe.
Paraffin, nakumbuka mama yetu alikuwa mwalimu. Sasa walimu, ukiwa mwalimu unazungushwa Kenya mzima na transfers.
Ehe.
Sasa wakati huo tulikuwa tunaishi mahali panaitwa Kahuhia Girls.
Kahuhia, watu wa Kahuhia massive mko?
Kahuhia. Watu wa Kahuhia Murang'a, habari zenu? Hapo tuliishi. Na huyu jamaa tumeachana na miaka 5.
5.
Hiyo ni ile wakati house girl ilikuwa, ukiwa wewe ndio the older one, unakuwa house girl ama house boy whatever.
Unalea huyo mwingine.
Unalea huyo mwingine. Mimi nikaachiwa mtoto. Kijana mambo ya kula ameanza kitambo. Tukirudi hapo nyuma, huyu bro yangu hapa amekuwa akikula since 2 weeks, but tumeacha kuchoma. 2 weeks old ndio alianza kukula. Maziwa haikuwa inatosha. Na si chocha hizo. Hiyo story ni story tulipewa na shosho. But pole, hiyo tumemaliza.
Sikumbukangi. Mimi sikumbukangi.
Sasa tuende kwa mafuta. After kukunywa maziwa, kukula akiwa na 2 weeks bado hakuwa anashiba.
Sikumbukangi.
Mimi nimewachiwa mtoto. Najua vijana hiyo kazi haikuangi na DNA, so boys hatukuangi na hiyo DNA ya kulea watoto. Mimi huyo nimezubaa zubaa sitting room, nashindwa jamaa ameenda wapi. Hiyo wakati alikuwa na crawl. Kuenda kuna mafuta ilikuwa imeachwa na kamkebe. Kapata jamaa ashakunywa, ni kutapika anatapika. He, kama umewahi omba, mi maombi yangu ya kwanza niliomba nikiwa mtoto. Juu Undertaker angekuja apate mtoto amekufa ama aambiwe ni mgonjwa. Oh my God. Nyewe, nimepitia mengi juu ya huyu jamaa.
Uliacha nikunywe mafuta taa.
Sikuacha ukunywe.
Sasa kama umeambiwa niangalie na uniangalii, unajua mimi ni kiherehere, nikipata kila kitu ni kwa mdomo.
Nyewe. Nyewe, God is great. Juu hiyo siku kama kitu yote inge happen, saa hii singekuwa naongea hapa.
We.
Mama yetu alikuwa anatuambia ukweli. Hata sisi tume grow tukijua ni ile wakati mzazi alikuwa anakuambia ni mimi nilikuleta hii dunia na naweza kuondoa. Sasa sisi, mimi nimegrow nikijua before I became learned, nikajua mambo ya sheria. I thought mzazi anaweza ua mtoto na hawezi fanywa kitu. Because that had been instilled in us.
We. Tumenyoroshwa.
Tumenyoroshwa bro.
Tumenyoroshwa.
Kwanza mtu akifanya makosa mnachapwa nyinyi wote.
Nyinyi wote.
Mnaekewa arrears. Sasa wakati wa kuchapwa, naambiwa si nilikwambia ile siku.
De. Ehe.
Si nilikwambia upanguze viatu.
Ehe.
Si nilikwambia ufanya nini? Vitu zingine hata ulisahau. Hata ukumbuki hata kidogo.
Hakumbuki. Lakini hajasahau.
Hajasahau, amekuwa akiweka record na hajaandika, uko kwa black book kwa kichwa.
Black kwa kichwa. Inatolewagwa hivi kitabu. Ha. Mnamo tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka wa 2999 ulifanya hivi. Ulifikiria nilisahau? Hapana. Rara hapa. Wacha nikushow zile mishipi za madhe tumetupa.
Ni nyingi.
Hey. Tulikuwa tunachapwa na mishipi ama slippers.
Ni nyingi. Na mshipi ndio ilikuwa the weapon of choice.
The weapon of choice.
Natandikwa bro.
Kuna siku aliamka akapata hana mshipi hata moja kwa nyumba. Zote zilikuwa kwa choo.
Anyway, our mother, we just appreciate you. Hatungekuwa tumefika hapa kama ungetuachilia kama mimi huko Githurai unakumbuka. Githurai pia tumeishi.
Githurai Massive, Githurai 44.
Tukiwa Githurai. Hi guys.
Na wasee tumetoka Githurai, Githurai.
Githurai.
Hiyo wimbo ilimbwa na kina Mr. Googs, lakini ni sisi ni sisi tulikuwa tunaibiwa hiyo wimbo.
Ni sisi. Kuambia hiyo Githurai, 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 Githurai.
We.
Kama kuna mahali tumeenjoy na tukasuffer.
It's Githurai.
Githurai, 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 Githurai manze.
Kiturai.
Mama ametuonyesha maneno.
Hey. We.
Hey life.
Alafu vitu zingine funny yani tunaweza pitia. Kuna time mimi nishaichapwa nikaimba wimbo. Unaweza kumbuka hiyo wimbo?
Mgani hiyo?
Ile ya kuchapwa. Tigashokera.
Ndigacokera, ndigacokera. Hiyo siku mimi sikuchapwa.
We.
Luckily, ma black book yangu haikuwa na kitu. So jamaa alicharazwa peke yake. So mimi nilikuwa nimekaa hapo, wewe unaambiwa we nyamaze hapo. Juu tulikuwa mtu mmoja anachapwa, tunalia sisi wote.
Tunalia sisi wote.
Unaambiwa hetie jigue, hetie nyure. Sasa unanyamaza tu. Jamaa aliundwa.
We.
Ndigacokera. By then nini ulikuwa umefanya?
Hata sikumbuki. Okay, nilikuwa na mikono ukora mingi. Kutoka kitambo I've been the mischievous one, yani tu ukora hapa na pale. Kumbuka kuna siku moja madhe alichukuanga kisu. Nilikuwa nimeiba duka ya neighbor.
The thief himself. Ndio huyu Roba aka Wanogo
We, ikiye wa shosho na rasta.
wa Shosho aka Rasta.
Okay, hapana. Yeah, rasta tuongei saa hiyo.
Na mnaona role model. Yes, yenyewe.
Rasta, rasta. Tuongee wanogo na washosho.
Wanogo na wa Shosho.
We. Lakini before that tuende story mob. In this series tutakuwa tukiwachapia story mob sana. Lakini nakumbuka kuna siku moja. Hii raia mnaona hapa ja kupenda kukula. Tukiwa Gishagi tumetulia majioni tumebanga hiza. Ilikula sabuni.
Oh my God. Nakumbuka. Tulikuwa tumeamka kama kawaida. Kwa sisi shule zikifungwa ilikuwa criminal, it was a crime kukaa mtaa.
The next day.
Kunasikia tu mmefunga leo. The following morning mnaambiwa gũtirĩ wĩra mũrandeithia gũkũ, gũtirĩ mũgũnda mũranĩmĩra, thiĩ mũgateithie cũguo.
P.O.
Cui, PO Box ya Rutara massive.
Box. Kerutara.
Yani ni deportation in short.
Deportation.
Mama yetu alikuwa anatudeport.
I'm not boarding. Hatukuwa na hiyo option.
Tulikuwa na option ya kukosa kuboard. Saa it was that morning. Shosho ndio huyo ako hapo. Kuna viazi zilikuwa zinawekwa kwa jivu. Yaani muhuine.
Muhuine.
Yeah, inarushwa huko ndani.
Inataka ikiwa roast tamu.
Inatoka ikiwa roasted. Sasa shosho alikuwa anakula hizo obviously.
Hiyo time I think sijui kama ni poverty levels ama ni shida ilikuwa nini. Hata hazikuwa zinapatikana vile.
Hazikuwa zinapatikana.
So si tulikuwa tunaraukia githeri. Sasa shosho ako pale nini, jamaa alikuwa ameenda kulala the previous night kama hajaoga, akaambiwa lazima uoge. Weka maji kwa karai. By the way ulikuwa unalala kama hujaoga.
Uongo. Lakini buda unachoma.
Yes, it was true.
Unachoma.
Enyewe. Sasa akaambiwa oge. Sawa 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 sawa. Akaambiwa weka maji kwa karai uoge miguu. Jamaa miguu ziko kwa karai. Shosho anakula nini? Waru, viazi za kuchomwa.
Viazi.
Saa wakati jamaa alipewa sabuni, akafikiria ni waru yenye imetolewa ngozi. Jamaa ndio huyo. Lakini nakwambia hata taste buds. I think kitu ukiset tu kwa mind na kama unapenda kukula, hakuna kitu unaweza hata fikiria. Because hata alichew na si tunacheka na bado hasikii ni taste ya sabuni juu kwa mind yake ilikuwa waru. Sasa ndio alirealize akapause. Hebu pause venye ulipause. Akatema.
Pa!
That was historical.
We.
Anyway, this guy and food.
So mnaona kwenye hii mwili imetoka.
Hii mwili ni mafuta ya taa, sabuni. Yeah, you know. So if you are having weight issues, advise them.
Keep it in.
Kama uko na shida ya kugain weight,
Nobody. Let me tell you.
diet iko hapa.
Mtu akikuja wewe kula kila kitu. Mtu akikuja kukuambia ati yo, hufai kukula hii, hufai kukula hii, pia yeye kula. Eat everything. Kama ni keki okay, mafuta lakini si hata.
Anyway, turudi kwa mama.
Oh.
Yeah, Bruce Lee.
Back to the Jet Li herself, Cynthia Rothrock. Hey. We.
Kichapo. Sasa tunatoka after deportation, tulikuwa tunarudi. Then we were allowed back in the country. Sio kama Miguna, bado wako Canada.
Yes.
Tulikuwa tunatoka Canada, tunarudi Kenya.
Tunarudi. Tulikuwa bado na visa.
Shule zikiwa karibu kufunguliwa. Sasa wacha kabla turudi huko nyumbani, huko Canada. Shosho na yeye alikuwa mofaya.
We.
Hatari kwa usalama. Yeye ndio alikuwa ametrain Bruce Lee, so yeye alikuwa master.
Dangerous. Yeah.
Yeah.
The master, unasikianga ile kung fu master.
Kwa mnaenda kuswim kwa mto mnacharazwa.
Yeah.
Lakini sasa hiyo hata sio shida. Tunarudi. Sasa tumerudi Kenya. Ukifanya every mistake unaambiwa mrarĩ gwa cũguo nikĩo mũnanĩte ũguo, unashindwa oh my God.
Guy, wapi, wapi?
Sasa ni shosho mgani huyo tunaambiwa na venye huko tumeteswa. Eh?
Ile vita.
Vita kila siku.
Mimi nakumbuka kuna siku moja mimi kusema tu kweli mimi sijaipenda kulima. Maze, I've always been the lazy one, eh. So tulikuwa tunagaiwa kila mtu pati yake. So mimi nimegaiwa yangu. Mimi nilikuwa napenda mziki, rĩu ndatindaga tu o tũrwĩmbo kũu na gũtirĩ ũndũ ndĩreka. Ha! Shosho siku moja, wacha nikwambie, ushawahi nyoroshwa na hiyo kamba ya makonge? Ĩtagwo atĩa? Mũkwa, mũkanda.
Mko kile mukanda hii ya saiso.
Ni ya nini? Saiso, sima, saiso.
Saiso.
Ushaigongwa nayo?
Hebu wakumbushe ile de nini? Tukiwa kwa majani chai. Tuwa Murang'a, Kericho, unajua majani chai haishangi by the way.
Haishangi, ukiwa maji.
Nachuna hapa pale tena imemea.
Na lazima ikuwe two leaves and a bird.
And a bird. Sasa ndio sisi hao kwa majani chai. Mvua ndio hiyo.
Ha, na hamwezi toka.
Ho. Huwezi toka. Sasa shosho akaambia huyo hakuwa amevaa nini kitu protective. Shosho akamuita. Sasa tulikuwa tunadhani tunaambiwa twende home.
Tuende home, eh?
Kasikia. Eh, ndũrũ. Ndũrĩ na ngũbia. Ndũgĩre ngũbia. Sasa bro akaniuliza, Ngai, ndĩreciria atwĩra tumĩre tũgate mwaki. Anyway. Ah, it was just a crazy life.
Bro, tulinyeshewa.
Tulinyeshewa kwa majani chai.
And then kuna the more inanyeshewa inaingia kwa hiyo kuna gikabu unakuanga umefuga umebeba hivi unachuna unazirusha.
Endelea kuwa mzito.
So the more unanyeshewa the more inaendelea kuwa mzito. Lakini shosho ako pale anakwambia majani yako si ki. Alikuwa anakuja anaitoanisha hivi. Inakuwa lightweight.
Kwambia hakuna kitu.
Endelea. Mazi.
Sasa wacha turudi, tumerudi Kenya. Tumetoka Canada, ndio sisi yao, deportation imeisha.
We are back.
We are back in Kenya.
We have landed.
Tunapata Bruce Lee. Kila wakati ukifanya kitu unaambiwa.
Ametungoja. Mnaregwa shugu.
Mare gwacogua, eh?
Mnanite.
Mnanita.
Sha.
Sasa hizo unajua shida ni nini?
Sha. Yeah.
Kuna hii TV ilibaiwa. Imagine by the way, madhe alikuwa anakaaje na ni mwalimu. Hatukuwa na TV.
Tukuwa na TV.
Sasa akanunua ka TV kengine hapo.
Panasonic.
Panasonic colored.
Pale juu kalikuwa kama ndiko top dome colored. Ilikuwa 7 inches ama 14.
14.
14 inches. Speaker ilikuwa hapa juu.
TV tulikuwa tunaionea kama tumejificha.
Maze.
Hufai kumention jina TV ndio watu wasisikie kwa barabara wakuje waibe. So mlikuwa mnasikiza tu ikiwa chini.
Imagine kuwatch Reso ikiwa mute.
Ati reso. Wapi? Kwa nani?
Sire, okay. Sika tumejificha wakiwa na wageni sitting room.
Eh?
By the reso.
Tumeleta story za wrestling.
Reso ilikuwa
Reso kwetu ilikuwa ya devil worshipper.
Reso tu kwa ilikuwa devil worshippers.
Tulikuwa hii tuna watch nini. So tumerudi Canada.
Reso ilikuwa devil worshippers.
Every mistake naambiwa murare gwa cogua. Ndiramwira muthenya uria nie ngumunyita inyuĩ ngumunyita ũũ na moko maya.
Ngumuraga na njia rĩngĩ.
Mnaambiliwa tu vita, mnaambiliwa tu vita. Nakwambia siku yenye ita boil over. Kuna siku tulichapwa wenyewe mpaka ni venye tu huwezi mwambia, unajua madhe alikuwa mofaya. Mpaka nilimwangalia hivi nikashindwa kama ndio mama yetu.
Ama tuli exchange kwa hospitali na nurse.
Ma tuli exchangeiwa. Yaani umewahi chapwa vita?
Unajiuliza maswali.
Najiuliza maswali.
Ai, oh no mami. Sisi wa moto. Huh?
Na threats.
Unanywa na the reds.
Eh?
Hey, hey. Lakini back in the day ukiangalia the way tuli grow up na saa hii, vitu zimechange.
A lot has changed.
Vitu zimechange. Tukitoka tu tukiwa na serious note, a lot of parenthood imechange. It's not the same way it was back then. Siku hizi watu wengi wanapewa time out. Atiangalia ukuta. Sisi tulikuwa tunafukuzwa nyumbani. Toka huku enda kwako ukafanya hizo mambo.
Na kwako ni wapi saa hizo?
Hauna? Hauna? Wewe ni mtoto, kwako ni wapi?
Things have changed a lot. A lot, a lot, a lot.
Siku moja tutamleta hapa tumuli. Lakini nitakaa huko mimi.
Tutakaa kando.
Tutakaa kando, ajibu tu maswali because we never know. Anaweza geukia kuwe Jackie Chan. Anyway, waku. Hey, mazee. Hiyo ilikuwa story ya about vile tu nini introduction peke yake. Vile as the sons of Wairimu what we have been through kiasi kiasi tu.
Been through. Yes. Hii hata ni hii ni kionjo.
Hai. Starter.
Hii ni starter.
Hii ni starter. Yani
And I know most of you can relate. Hawa watu wa hizo enzi.
yep. Mnakumbuka.
Wacha watu wa Cerelac, that generation ya hapo mbeleni. Mnajua how life was.
Maze si generation ya Gengetone siku hizi mna Weetabix. Hamwezi elewa, hamwezi elewa. So that's part 1, episode 1, Sons of Wairimu. Mimi naitwa Gakinya wa Wairimu.
Mi naitwa Mwaura wa Wairimu and we are of Wairimu.
The Sons of Wairimu.